Naitwa Soka, ni mwanaharakati.
Okay, karibu sana.
Asante sana. Swali langu nitalielekeza kwa Sweetbert. Mwaka 2023 ulikuwa disqualified kwa sababu ulikuwa umepractice kwa miaka 3 na barua yako ninayo hapa, lakini bahati nzuri wewe umezungumza mwenyewe ukasema kwamba ulienda mahakamani, lakini baadaye ukaona hakuna haja ya kumalizia kesi yako. Lakini leo hii tunakuona huko mbele hapa kama candidate, lakini ili uwe qualified lazima uwe at least umepractice kwa miaka 10. Kama kazi ya TLS ni kwenda kusimamia haki za wananchi, ni kwenda kusimamia haki za wanachama. Sasa kama wewe umepita na kati umefanya kazi kwa miaka 3, unawezaje kwenda kutenda haki na kati wewe umeingia kwa mlango wa nyuma?
Asante sana.
Swali langu naelekeza kwa mgombea Mr. Sweetbert Nkuba, naomba nijibu swali hili. Mr. Nkuba, tunafahamu kwamba wewe ni mwanachama wa chama cha CCM, chama tawala, na umekuwa huko kwa muda mrefu mpaka leo, na kupitia chama hicho umekuwa katibu tawala, yani dasi, na pia umekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mpaka leo. Na nafikiri mpaka leo au umekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Na nafikiri pia nimesoma sera zako kwa maana ya vipeperushi vyako vya ugombeaji ukieleza kwamba unataka kuifanya TLS iwe strong and independent. Wewe ukiwa kama mwana CCM na submissive kwa chama chako, unawezaje kufanya chama hiki kiwe independent na wakati wewe unapokea maelekezo kwa mabosi zako ambao ni CCM?
Wakili Sweetbert Nkuba, iwapo utashindwa katika uchaguzi huu, je, unaahidi ya kuwa utakubali matokeo, utamheshimu na utamtii yule atakayeshinda katika uchaguzi huu na kamwe hutoenda kinyume na maamuzi yako unayoyafanya sasa?
Asante sana. Nashukuru sana. Mimi sichukulii swala la uchaguzi kama swala la maisha na kifo. Yani election is not a matter of life and death. Mimi na enjoy toka siku ya kwanza, nafurahia kila hatua na najihesabu mshindi kwa hatua zote ambazo tumefikia. Kwa hiyo mpaka hapa ni mshindi kwa sababu nimeweza kukutana na wenzangu pamoja na hadhira hii. Kwa hiyo hakuna kushindwa, wote tunakwenda kupigania maslahi ya mawakili, maslahi ya TLS. Kwa hivyo matokeo yatakapotoka, naamini wote tutakuwa washindi
Na mshindi utamshika mkono na kumpongeza.
bila shaka.
Mimi naamini kamati imekosa weledi, imekosa msimamo na imehusika katika kuhujumu au kuunajisi mchakato mzima wa uchaguzi kwa kutangaza matokeo ambayo hayaakisi uhalisia wa wapiga kura na hayaakisi uhalisia wa ubora wa kampeni na ubora wa zoezi lilivyokwenda. Ninapinga matokeo haya, na kwa taarifa hii naomba sasa kuujulisha umma kwamba ninakwenda mahakamani na nimekwisha waelekeza mawakili wangu kwenda mahakamani kupinga mchakato huu wa uchaguzi na kupinga matokeo na kubatilisha ushindi uliotangazwa na kamati ya uchaguzi. Naamini mahakama itasimamia haki na kuufuta uchaguzi huu ili kuitisha uchaguzi mpya kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika kwa viwango na kwa kuzingatia weledi lakini na usawa wa pande zote. Sikubaliani na matokeo hayo. Lakini jambo la pili, nimejipanga kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na kamati ya uchaguzi kwa sababu si matokeo yanayo reflect uchaguzi uliofanyika leo. Na hiyo ni kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuna uchakachuaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa sababu kama mnavyojua, kamati ilikuwa ikijua idadi ya wapiga kura wakati ikiandaa karatasi za kura, lakini katika hali ya kushangaza na isiyo ya weledi, kamati iliishiwa karatasi za kupiga kura na kamati ikachukua jukumu la kwenda kuchapisha karatasi nyingine katikati ya zoezi la uchaguzi. Kwa mnaweza kuona namna ambavyo kamati ilikuwa haijajipanga ama kwa makusudi ama kwa kuamua kuhujumu jitihada ambazo tulikuwa tumezifanya katika kujiandaa na uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba nyote mnajua kwamba tulipeleka mawakala wa kuhesabu kura na makubaliano yalikuwa dhahiri kwamba mawakala wote wasipewe kwa namna yoyote vifaa vya mawasiliano. Lakini katika hali ya kushangaza na ya kustaajabisha, matokeo ya uchaguzi yameanza kupostiwa mitandaoni katika akaunti mbalimbali za mtandao wa Twitter ambao sasa hivi maarufu unaitwa X, na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yameanza kutangazwa na watu kupongezana au kumpongeza mtu ambaye anasadikika kuwa ni mshindi kabla matokeo rasmi hayajatangazwa na kamati. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba matokeo yametangazwa lisali moja au mawili kabla na mitandao, na mshindi ameanza kutangazwa au kupongezwa kwa maandiko mbalimbali kabla ya kamati ya uchaguzi kutoa matokeo. Kwa sababu hizi na kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mawakala na watu wote waliokuwa kwenye chumba cha kuhesabu kura hawakuwa na namna yoyote ya mawasiliano. Kwa hivyo tunaamini hizi ni hujuma za kamati ya uchaguzi, na ama kamati imeshirikiana na watu kuwapenyezea matokeo yasiyo rasmi na kutangazwa nje. Baadaye watu hawa wamefanya vurugu za kwenda kuishinikiza kamati kutangaza matokeo wanayotaka wao. Kwa hivyo ndugu zangu,